Wa lile kundi ambalo tunajiita Youthquake, ambao ni vijana, tunataka kuleta ngurumo ya maendeleo ndani ya Kilifi South, sababu kuna tabia moja ambayo tumekuwa nayo ambayo imekuwa inatubomoa badala ya kutujenga, sababu tumekuwa na hii tabia kwamba kila baada ya miaka 5 lazima utaona mbunge anaingia tofauti.
Na hiyo
Kila baada ya miaka 5 utaona mbunge anaingia tofauti. Ni tabia yetu ama si tabia yetu hiyo?
ni tabia yetu.
Si ni kitu ambacho tuko nacho? Lakini ukiangalia hakijatusaidia. Haijatusaidia.
Acha wageni wageni kila wakati.
Na ukiuliza kwa nini tunabadilisha, utaambua kwamba huyo mtu hafanyi kazi. Hakuna kazi yote anayofanya. Ndio maana sasa sisi Youthquake tukaungana tuzunguke hii Kilifi South, tuangalie kama ni kweli huyu hafanyi kazi ama kazi anafanya, lakini watu wanaongea tu siasa. Na katika kuzunguka kwetu tukajapatana na hiki kikundi, na hiki si kikundi kimoja. Nyinyi ni representatives wa vikundi tofauti tofauti, wale wa kutengeneza mafuta nazi, wale wa kutengeneza fagio, wale wa ukulima wa makuku wa mayai, wale wa ukulima wa nafaka za shambani. Na katika hiyo kupata nyinyi ilikuwa ni katika zile harakati za kwamba ni msaada mnaletwa na yule mtu ambaye anasema kwamba hafanyi nini.
Hafanyi kazi.
Sasa hii misaada anayoleta ni kazi anafanya ama si kazi?
Fanya.
Na ukiangalia katika ile mandate ambayo yuko nayo kama mbunge, hiyo allocation hiyo hakuna mahali anapatiwa na serikali. Ile kompyuta na printer ambayo analetea hiyo si ya serikali. Hiyo ni pesa yake, ama yeye mwenyewe anajua kule anatafuta na marafiki zake mpaka ofisi yenu itakuwa na kompyuta na printer. Hiyo si ni kazi hiyo?
Kazi sana.
Ile pesa aliyowapatia kuanzisha hii CBO yenu ambayo mmesema kwamba by Monday itakuwa certificate tayari mmepata, hiyo si pesa ambayo imetoka kwa serikali. Yeye mwenyewe anajua ameshirikiana na watu mbalimbali, kazi sahihi CBO yenu inaandikishwa. Alafu kesho utakuja sikia mtu mwingine anasema bewe henda hero ye.
Kana roho enda roho.
Sasa hiyo ndio maana sisi tukaamua kama vijana tutaka maendeleo kwa wananchi, na nimeona kile kiini ambacho kinatusumbua sisi ni huku kutokuwa na viongozi ambao tumewajenga. Tainondo ambayo inavuja dawani kuyoza za madzi ama dawani kuziera tundu. Mako uchoza za madzi mazi gaenda kuvudza kuno unoyahara hara.
Ganamwagika
Sasa itundu nuhiziye beho za gaga hii ndo huyo za madzi bolo likenda vudza kehe kenda vudza. Kwa hivyo hii mambo yote ambayo inaendelea, tusikubali kuhadaiwa kisiasa.
kaivunja.
Hizi propaganda zote za siasa tusikubali, tujenge viongozi wetu ili mwisho wa siku tupate maendeleo kama haya ambayo tunapata. Na ukimwangalia mbunge wetu ni mtu wa kusema na kutenda. Aliwaahidi kwamba atawaletea pesa ya kununua ule pump ya kunyunyiza maji katika mashamba yenu. Juzi akasema ataleta. Imeletwa ama haijaletwa?
Maendeleo ya pamoja.
Huyu ni deputy manager wa ofisi ya mbunge, na hawa wote mnaona hapa ni watu ambao tunashirikiana nao, kwa sababu nikipata mahali ambapo kuna shida ya vijana, kuna shida ya wamama, kupitia hawa huwa ni rahisi sana kumfikia mbunge, na mbunge zile shida zikimfikia huwa anazitatua. Ndio maana utaona huwa niko karibu na wao, tunashirikiana ili mwisho wa siku najua nini tunatafuta maendeleo kwa wananchi. Ni hayo machache, wacha Mungu ayabariki, na nyinyi nawaombea hii mipango yenu ambayo mko nayo. Hii mipango yenu ambayo mko nayo iweze kufaulu ili mwisho wa siku na nyinyi pia mkapate kujiendeleza. Mwisho na la muhimu kabisa, msiruhusu shetani wa pesa awagawanye. Mazao yakianza, pesa mkianza kuzishika, msikubali kugawanywa na hiyo pesa, manake mwisho hakuna kitu ambayo itafanyika. Kwa hivyo Mungu awabariki kwa hayo machache.